Yeah. Kama kawaida tunaendelea kwa hii sehemu ya tano. Unaona bwana, tulipoishia tuliishia Windi anapata miujiza miujiza, mara anakimbia huku mara anakimbia huku anacharuka. Sasa hapa bwana walikuwa wenyewe wanakula. Wapo wanapiga msosi pale na mzee Ibrahim. Mara wakasikia kelele, ghafla akakurupuka kukimbia kwenda kusikiliza hizo kelele, nani anapiga kelele? Kusikia kumbe ni Windi bwana. Windi anahangaika huko anataka kujinyonga, anaambiwa kaweka kamba mwenyewe, anataka ajipige kitanzi. Unaona akili ndivyo zinavyomtuma. Sasa wakina Siena wakaingia mle ndani, wakaanza kuchunguza nini kinaendelea. Alafu na Windi mwenyewe walikuwa hawajamuona, wanazidi kupekua, huyu Windi anapiga kelele, yuko sehemu gani na kajificha maeneo gani? Wakawa wanaangalia, wanaita Windi, Windi, Windi mwenyewe yuko kimya, unaona hakusikii kitu chochote. Siena anaangalia huku na huku, alafu anatumia mwanga wa simu, tochi ya simu ndo anatumia, alafu kuna kiza kishenzi yani, unaona. Wakawa wananyata, wanaangalia huku, wanaangalia huku, Leno na anajaribu kuangalia na Windi hawamuoni, lakini Siena anamuona mtoto yule aliyepata ajali. Mama yake akasema anaendelea vizuri, yule bibi yake akasema anaendelea vizuri. Wanamuona yuko pale pale kakaa karapozi, kila wakiita hataki kuitika. Mara alivyomgusa Siena, mtoto ghafla akawa ameanguka, anaonekana hana fahamu yoyote, kama ni mtu ambaye kashafariki hivi. Anaanza kumchunguza sasa Siena, anamgusa, unaona, anamgeuza hivi kumwangalia mtoto, zamani kashafariki. Alafu kitu alichokifanya sasa, wamemshona mdomo. Mara wanamuona Windi anakurupuka, wanamkuta yuko sehemu kajificha. Oh, sasa inabidi wapige kelele. Kupiga kelele kule kina Lalasi, baba yake yule Ibrahim na wale wote ambao walikuwa wanakula, ikabidi wakimbie warudi kuangalia kwenye ile nyumba ya bibi nini kinaendelea. Mbona kina Siena wanapiga piga kelele? Wanaingia ndani wanakuta mtoto wa juzi alafu kashonwa mdomo. Sasa yule bibi yake anajifanya na yeye kwanza kulia pale, kupiga kelele, kuona kama ni maajabu yametokea, lakini ni jambo ambalo linaonekana limefanyika na limefanyika muda mrefu na wamelifanya makusudi. Basi wanafunika ile maiti, naona bibi anaanza kulia, wanamtuliza, inabidi wafanye mpango wa kwenda kuzika. Eh bwana, haya mambo yanatokea kwenye kijiji cha Lematuki. Yametoka mjini, yamerudi sasa kijijini. Sasa wanakuwa wanajiuliza, wakina Windi, Lalasi, Leno, bana, haya mambo mbona yanazidi kuwa makubwa sana kwenye hiki kijiji? Nini kinaendelea hapa? Mbona mambo yamezidi kuwa makubwa? Alafu huyu nani huyu analalamika kwamba sasa hivi aone vifo tena. Yule bibi yake mtoto analia sana. Nyuma kule kunaonekana mzimu sasa wa mbabu. Unaona? Unakuja unaonekana mara unapotea. Huku bibi anasemaje? Mimi sitaki mwanangu mzike kimila. Mwanangu mshamuua, mmemuua kimiujiza, huyu hajafa. Ila sasa nakumzika tena, nataka kumzika kikatili kimila. Mimi nataka mwanangu nimzike kwa hali ya kawaida. Wakamzuia bibi. Sasa tunamuona huyu Windi anaanza kuonekana alama fulani hivi mkononi imejichora kama tattoo hivi. Unaona? Huyu mtoto bwana, mjukuu wake bibi anazikwa, lakini anazikwa kimila, ina maana anazikwa kichwa chote kinabaki nje. Sasa wakati kichwa kimebaki nje, kuna mzimu fulani unakuja unatokea, unaanza kama unamkaba ule mtoto. Unaona kama unataka kufanyaje kumchukua, ina maana inaonekana mtoto hajafa. Cheki mtoto macho yanavyobadilika. Unaona kuna na mikono fulani hivi inamkamata yule mtoto kama anataka kuondoka naye hivi. Kwa hiyo mtoto amekufa kimiujiza, yani kama ametolewa kafara. Sasa ya mambo yanazidi kuchanganya. Huku Windi naye anazidi kuchanganyikiwa, anaanza kufuta ile alama iliyojitokeza mkononi ya tattoo. Analia nayo sana hiyo alama. Wakati anafuta, anaiosha kwenye maji, akajisikia kama anavutwa hivi kuingia kwenye kile kisima cha maji. Mara akaingia kwenye kisima cha maji, unaambiwa anang'ang'aniwa kwenye maji. Anang'ang'aniwa, anang'ang'aniwa, mwisho wa siku akajichomoa. Unaona? Kujichomoa sasa hapo, akashangaa. Hivi haya mambo mpaka lini? Unaona? Akaanza kulia mwenyewe. Anajuta ni nini kilichomtuma kuja huku kwenye kijiji cha Lematuki, maana sasa mambo yamemzidia. Unaona? Sasa huku Lalas akaona hata usimtanie, mimi ngoja niende kwa mzee kwa sababu haya mambo yamezidi. Mzee Ibrahimu yeye kama kawaida, unaambiwa kawasha bonge la smoke hapo, unaambiwa anapiga swindo bange, swindo tumbako, swindo nini. Sasa Lalas akafika akasema, baba, haya mazingira mimi nimeyachoka, tutaua mpaka lini? Kila siku ni kafara. Huyu akasema, wewe nyamaza wewe. Wewe unaishi kwa sababu ya hizi kafara. Bila kafara wewe huwezi kuishi na hiki kijiji kitakuwa kukaliki. Kwa hiyo wanaokufa wanakufa kwa ajili ya kuwasaidia wengine waendelee kuishi. Wewe mbona unaishi baba nani? Lala akasema, baba nimechoka. Haya maisha hapana, watu wanakufa, watoto wadogo wanakufa, wanatolewa kafara. Mzee akasema nyamaza. Sasa Lala akawa na hasira, Piga nani glasi pembeni, glasi ikaanguka chini ikawa imepasuka glasi ya maji. Sasa Lalasi akaenda kuokota vile vigae, vichupa vile vya ile glasi, unaona, akawa anaokota okota pale chini, lakini anasikia kuna sauti fulani inakuja pembeni ya ajabu ajabu, kama kuna kitu kinamnyemelea hivi. Yeye Lalasi bwana anazidi kuokota, lakini anasikia kuna nini huku kwenye meza, huku chini ya meza, huku kila akiangalia haoni kitu, huku kwenye dari kuna nini, haoni kitu, lakini anasikia kama kuna kitu kinamnyemelea, kana kuna sauti za ajabu hivi zinamnyemelea nyemelea. Hapana bwana, anatupia jicho pembeni, anaona kuna kitu cha ajabu ajabu kinakuja kama mzimu fulani hivi, kama unamsogelea. Akaona wewe bwana unaambiwa anajisikia ni kama kapigwa na shoti ya umeme, yani anageuka taratibu, anaangalia, mara hilo hapo pembeni lishajitokeza, mara hilo hapo tena. Bwana, anageuka anaanza kupiga kelele. Sasa linaokota kile kigae, linaanza kumkata kigae na kigae kile usoni, lakini huku Lala anaonekana kama mwenyewe anajikata. Unaona, kumbe lile dude linamkata, kile anaonekana yeye anajikata. Mara kaingia baba yake Ibrahim akasema, wewe unafanyaje wewe? Mbona unajikatakata? Lalasi hakuongea kitu, lakini anajua nini kilichokuwa kinaendelea. Mzee akasema, oya wewe acha wenge, nishakwambia acha wenge, tulia bwana, acha nayo mambo. Unaona sana kukuta, nimekwambia usifuatilie hivyo vitu. Mzee yeye ana wasiwasi bwana, akakaa vizuri pale mezani, anaendelea kusmoke. Tunarudi sasa huko kwa huyu bibie, ndo kakutana na huyo Windi. Unaona? Sasa anaanza kumuuliza, Windi una matatizo gani? Windi anamjibu, mimi sina matatizo. Kama una shida basi jaribu kuniambia. Akasema, wewe ndo una matatizo, na kama wewe una shida basi niambie mimi. Unaona, wewe unaona mimi nina matatizo, wewe matatizo yako yaone. Mara anamwangalia kwenye kioo, anaona sio yeye. Kila akimwangalia Windi kwenye kioo anaona sio sura yake. Bwana, ikabidi huyu mtu huyu sio wa kawaida, ni mashetani hayo yanazidi kuwasumbua. Bwana, huku wakulima wanaendelea na mambo yao, wanaendelea na shughuli zao, make ulikuwa ni msimu wa mavuno. Unaona, wao sherehe zao jamaa kama Wazaramo, yani sherehe zao kwenye mavuno ni mwanzo mwisho, kipindi chote cha mavuno wao ni sherehe tu na kutoa kafara. Ina maana kile kipindi wanatoa kafara na huku wanafanya sherehe. Sasa huku sherehe zinaendelea, ngoma zinapigwa na makafara yanaendelea. Hiyo bwana ndo Lematuki, kijiji cha Wanga Vigagula. Unaona, wazee wa busara ndo hiki hapa. Wenyewe deile ni kutoa kafara watu ovyo ovyo, unaambiwa wajali, watoto wakubwa, wazee, vijana, wote wanatoa kafara. Sasa angalia, mzee anaendelea kutamba, anaendelea na matambiko yake, lakini sasa bahati mbaya watu wanazidi kupotea. Alafu hii issue ya watu kupotea inatoka kijijini inafuata hadi watu huko mjini. Unaona bwana, sasa mambo yanazidi kuendelea, kafara, watu ndo wanaenda kwenda kufanya matambiko yao, maana ndo msimu sasa wa mavuno, na kijiji kinakuwa kimefungwa, hakuna mtu yeyote kuingia. Sasa hawa waliruhusiwa waingie, na yule mzee analaumu sana Lala sikuwaruhusu hawa watu waingie kwenye kipindi hiki ambacho wanazuia hakuna mtu yoyote kuingia humu kijijini. Unaona, mzee kama kawaida anafanya matambiko yake, anatamba, anasema karibuni kwenye kijiji cha Lematuki, kijiji cha neema, kijiji cha shamla shamla, shangwe na kila kitu, jisikie kama mko nyumbani. Sasa Lino yuko anachukua content kama kawaida, mara akamuona ule mdoli ambaye alikuwepo amewekwa shambani, mdoli anageuka anacheza. Lino akastuka, nini hiki? Mbona mdoli anacheza? Huyu sio mdoli bwana, ni mtu. Sasa akaulizwa na huyu rafiki yake, we umeona nini? Yeye akasema hapana, mimi sijaona kitu chochote. Akazuga. Lalas anaangalia, anahisi kuna kitu kinaendelea, lakini yeye ni kimya kimya. Huyu binti ni mkimya sana. Huyo bibi naye anacheza, aliyefiwa na yule mjukuu wake, kama vile mara anacheza anamuona shetani yuko pembeni. Bibi ikabidi achukue ule mundu. Unaona, si ndo mundu, si ndo kotama. Unaona bwana, ule bibi baada ya kumpiga ule mzimu anachukua anaanza kujichinja mwenyewe shingo, rafiki yangu. Ghafla akadondoka chini. Unaona, kudondoka chini, wakamkimbilia wakaanza kumpa huduma ya kwanza, lakini kwa bahati mbaya yule bibi akawa amejiua. Sasa Lalas akawa anaangalia elewi, Windi huku anazidi kuchanganyikiwa, yani kichwa kinamwaka moto, anasikia kama nywele zinamcheza, yani haelewi, anaona maruerue. Unaona, sasa akaanza kulalamika, tumekuja huku kwa sababu ya kufa, kilichokuja kuchunguza akionekani. Bahati mbaya watu wanateketea, tunawaona na sisi tunaondoka, tunaishi wote. Huyu mzee akaanza kulaumu, bwana.
Nyie mliokuja huku kijijini wakati wa mavuno ndio mnaleta matatizo yanazidi kuwa zaidi. Sasa sijui kama ataondoka hata mmoja, nyie mtakuwa muondoki huku. E bwana, tumefikia hapo. Unaona huku Windi hali ni mbaya, unaona Windi naye ameamua kutoroka sasa, anakimbia. Sijui kama atafanikiwa kutoka kwenye hiki kijiji, kwa sababu mzee ashawaambia hakuna atakaye ondoka hapa, na wanaanza kumkimbiza Windi, ameelekea wapi ili waweze kumrudisha. Oya, tunaishia hapo kwa nyingine inayokuja, tuendelee kuangalia sehemu ya 6. Chao.